Chini.
Wakawa wanatoa wanatupa popote pale, haijalishi umeweka kitu gani.
Nimesikitishwa sana kwa kitendo ambacho alichofanya afisa wetu wa kijiji.
Karibu katika jambo la leo la tarehe 25 wa kwanza mwezi mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Walimu wa shule ya msingi Nyasalala iliyoko kata ya Bukondo wilaya ya Geita mkoani Geita wamelazimika kukaa sakafuni baada ya kamati ya shule hiyo na viongozi wa serikali ya kijiji chini ya mtendaji wa kijiji cha Nyasalala Makarius Rwemamu akiwa na mgambo kuwanyang'anya walimu hao madawati waliokuwa wakiyatumia ofisini kama mbadala wa meza. Constantine James na undani wa taarifa hiyo kutoka Geita.
Walimu hao wamesema tukio hilo limetokea Januari 23 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi, ambapo mtendaji huyo alifika na mgambo shuleni hapo na kuingia ndani ya ofisi ya walimu na kuwaamuru walimu hao wakae chini ya sakafu na madawati waliokuwa wakiyatumia kama mbadala wa meza na viti wapewe wanafunzi katika shule hiyo.
Baada ya kutoka darasani akakuta mtendaji ameshatoa vile viti ya ofisi na kuamuru walimu wakae chini.
Kwamba kama ualimu ndo kukalia dawati, kama ni mimi nisingeomba nini ajira. Wakatoa madawati wakarudisha kwa wanafunzi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Joseph Bukumbi amesema wakati tukio hilo linatokea alikuwa nje ya shule hiyo kwa majukumu ya kikazi, na kuongeza kuwa amesikitishwa na kitendo kilichofanywa na mtendaji huyo, hali iliyopelekea walimu kushindwa kuendelea na masomo kwa siku ya tukio.
Jambo hili kwa kweli halikubariki, inasononesha na inasikitisha sana. Niungane hata na katibu wangu wa wilaya, ikimpendeza mtendaji ahamishe, mkurugenzi mtendaji ahamishe walimu basi hawa ambao wamefanyiwa kitendo hiki, waje walimu watakao hiari kukaa kwenye mazingira ya kukaa chini.
Jambo FM imemtafuta afisa mtendaji wa kijiji hicho Makarius Rwemamu anayetuhumiwa kuwaamuru walimu hao kukaa chini, ambapo amesema nia na malengo ya kufanya hivyo ni kwa sababu shule hiyo haina viti na meza vya walimu na walimu wanatumia madawati yanayotakiwa kutumiwa na wanafunzi, na kuongeza kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo ameshakusanya milioni 1.8 ambapo ilitakiwa mpaka sasa au ameshakamilisha matengenezo ya viti na meza, lakini hakufanya hivyo.
Kwa kama yalivyokuwa maazimio ya kikao cha halmashauri ya kijiji kwamba ifikapo tarehe 8 mwezi Januari viti havijakamilika na meza, yale madawati yataenda kurudishwa kwenye madarasa ya wanafunzi.
Wazazi na walezi wilayani Itilima mkoani Simiyu wametakiwa kuhakikisha wamewapeleka shule watoto wao wote wanaopaswa kuandikishwa na kuanza masomo mwaka huu, na kwamba mwisho wa zoezi hilo la uandikishaji ni kesho Ijumaa Januari 26, na baada ya hapo hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wazazi wote watakaokuwa bado hawajawapeleka watoto wao shuleni. Kutoka Simiyu, Anastasia Po na taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa leo na afisa tawala wa wilaya ya Itilima Dino Mwigune wakati akizungumza na wananchi kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo katika shule ya msingi Madilana alipokuwa akipokea madawati, meza na viti ambavyo vimetolewa na moja ya taasisi wilayani humo kwa ajili ya shule tatu katika wilaya hiyo, ambapo ameeleza kuwa ni lazima watoto wote wanaopaswa kupelekwa shule wapelekwe wakaanze masomo.
Uandikishaji ifikapo Ijumaa uwe umefikia 100%. Kwa sasa hivi tuna 78% kwa sekondari na 77% kwa shule za msingi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Daktari Selemani Jafo amezitaka mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinasimamia kikamilifu usafi wa mazingira nchini ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko ikiwemo ugonjwa wa kipindupindu. Tuungane na Gideon Gregory kwa taarifa hiyo kutoka Dodoma.
Jafo ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizindua wiki ya upandaji miti kuelekea miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo amewataka wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha barabara zinakuwa safi na kupandwa miti pembezoni mwa barabara hizo.
Tunapoelekea miaka 60 ya muungano wetu, lazima nchi yetu nchi iwe ya mfano katika swala zima la usafi. Haipendezi hata kidogo. Unapoenda maeneo ya masokoni, utapoenda katika mitaa ya watu, unakutana na uchafu ambao mwisho wa siku unaweza ukasababisha maradhi kwetu sisi. Halmashauri za wilaya katika utaratibu, kuna sub-vote maalum katika taasisi zote za serikali na mamlaka za serikali za mtaa. Kuna sub-vote maalum ya utengaji wa bajeti kwa ajili ya shughuli za kimazingira.
Na maafisa wa jimbo la Alabama nchini Marekani wanatazamiwa kumuua mfungwa kwa kutumia gesi ya nitrogen, mbinu ambayo haijawahi kutumiwa hapo kabla.
Kenneth Eugene Smith mwenye umri wa miaka 58 aliyehukumiwa kwa mauaji anatarajiwa kuuawa katika gereza moja la kusini mwa Alabama leo usiku, huku jimbo hilo likidai itakuwa ni adhabu ya kiutu, lakini nao wakosoaji wanaita kuwa ni adhabu ya kikatili na ya majaribio. Mfungwa huyo alipaswa kuuliwa mwaka 2022 kwa kuchomwa sindano ya sumu, lakini tukio hilo likasitishwa dakika ya mwisho kwa sababu maafisa walishindwa kumwekea mpira wa kupitisha sumu hiyo. Mawakili wa Smith walipambana mahakamani kusitisha utekelezaji wa adhabu hiyo ya kifo kwa kutumia nitrogen, wakihoji kuwa jimbo hilo linataka kumfanya Smith kuwa kesi ya majaribio ya mbinu hiyo mpya ya kuuawa ambayo inapaswa kuchunguzwa zaidi kisheria kabla ya kutumiwa kwa mfungwa. Mahakama ya juu ya Marekani jana ilikataa hoja ya Smith kuwa itakuwa kinyume cha sheria kufanya jaribio jingine la kumuua baada ya lile la kuchomwa sindano kushindwa. Kwa jambo lingine la leo na taarifa nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, TikTok pamoja na YouTube. Vile vile tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.